Lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Hapa hapana kila tendo. Kila neno watakalolinena wanadamu lisilo la maana watatoa hesabu. Hata ni mufiançailles, hata hapa kwa mimi nasimama. Maana hii yote niko nasema hapa, à part caméra kuvikamata, à part dunia kuvisikia, secrétaire wa mbinguni naye kona viandika. Kila neno watakalonena wanadamu lisilo na maana, siku ya hukumu kila mtu atacomparaître pale kusema ulisemaka hivi na ule dada. Sema sasa na shetu kusikie. Tuévite ma conversation inutile. Tuévite ma conversation inutile. Ici ma conversation inutile, malheureusement le temps nous est jaloux. Zinaweza kuwa za mingi, lakini ngoja tu nikwambie zinakuwa cause na nini. Sitaweza kuambia kwa mfano hivi njoo inutile hii ni uko watu wazima. Na unaweza hiyo maraba hivi tuko naongea hapa ni ma inutile hivi. Ni inutile hii. Ndio unaweza jua mama. Ngoja sasa nikwambie. Ngoja sasa nikwambie. Zinakozake sana conversation inutile kuma rendez-vous mu fiançailles. Raison kabambi, raison majeure ya kucauser conversation inutile. Un, ni kukosa malengo. Batu wanapendana, mais fiancé na fiancée habana ndoto zao banazitiaka pembeni mu fiançailles. Or zinapaswa kuwa pale. Kwanza élément de base ya kuchumbia mtu kwa ile période ya kwanza unapaswa jitahidi ujue kama eske ndoto zako na ndio ndoto zake. Mais sasa banachumbiana banatiaka ndoto pembeni, ndio élément ya kwanza hii. Vile tu ndoto ziko pembeni, banaanza kuwa naongea mambo mengine mengine na kuwa inutile. Kitu ya pili ni kuenda ku rendez-vous bila mpango. Bo, unachoka tu, unalamka tu, unajisikia huna vya kufanya, unakuwa labda excusez chômeur, unabidi kuila ku rendez-vous. Kubukwe haiko kwenu, au utakuwa naenda kubukwe saa yote, haupange mistari baba. Kubukwe kama unaenda ongea na fiancé yako, elewa kama unapashwa bosser maneno utaongea na ule mwanamke. Une femme n'est pas n'importe qui. Hautenda tu kwa mwanamke iko, aupange maneno unaanza mwambia ambia. Hapana. Hapana. Rendez-vous haiko fasi ya kwenda kuchezeshia wakati. Oh, sina vya kufanya. Chérie, unafanya nini? Mimi nalala. Hai unalala. Mbona mimi niko hapa kwetu mimi peke? Sikia basi kwa twende. No, hapana. Hapana, acha alale. Hana vya kufanya. Kama vile wanataka muimpose kule mtafanya inutile. Eske tunasikiana wandugu? Si niko nasema kweli mbele za Mungu. Hauna mpango. Ndenda ku rendez-vous. Ndaongea nini? Sujet gani tuko nayo? Ni sujet fulani. Unabosser sujet. Ikibidi kukamata dictionnaire, unakamata dictionnaire ucomprendre mamozo ziko mwele sujet bien. Parce que byoko ndafanya inatakuwa sa vile dissertation au uko naenda exposer. Uko na point yako yenyewe unataka uingize mkichwa ya fiancé yako aielewe jinsi unaielewa. Kusudi aielewe jinsi unaielewa, il faut kwanza wewe peke uielewe. Na ile wewe kuielewa maana yake ulikamata wakati ya kujifundisha hayo. So nda ku rendez-vous hautapata wakati ya kufanya inutile. Hautaipata. Juu uko concentré ku mada yako. Ngoja nikwambie, hata wahubiri, mhubiri mwa kujiprépare banamjuaka hata kwa sababu. Unakutana ashaanza ashaacha thème, anaanza sema vya maisha yake, anaanza chamba wengine, anaanza dénigrer wengine. Or alikuwa anahubiri juu ya kifo ya Yesu msalaba. Kifo ya Yesu msalaba na kukula kabuchungu vinaenda na wapi? Oh, mimi siwezi kula kabuchungu. Donc anaanza ongea mainutile juu alikosa matière. Mais mtu alikuwa concentré ku matière yake. Nenda kwabo furaha, excuse kama ko furaha hapa, lakini ndaongea na furaha hii thème fulani. Anabosser thème yake, anabosser thème yake. Sana fika mbele ya furaha, furaha tuko na 2 heures na weye parce que ndaenda kukazi, ataongea thème yake bien, anaielewesha da furaha, bakielewana ile siku sawa. Kama abaelewane bana ya journée, kesho banakiendelesha.
Hakutakuwa wakati ya kuongea inutile. So namulamusha nakwambia hakuna vile niko nafanya kuimbu, unamuita kwenu. Sasa nafika kwenu unakutana nawe hauna vya utamwambia naye hana vya anakuambia. Ulio ongea juu ya maisha yako ya fiancé, unaanza ongea juu ya dada. Inutile, utatoa hesabu. Si kweli ile? Ulio ongea fiancé yako unakosa vya kuongea, mnaanza ongea ndio maisha ya huyu dada hapo. Mimi nikisema inutile, kuongea inutile, siseme tu vya ukahaba au vya Biblia inasema maneno yote yasiyokuwa na maana, na hata kama hamuongei ya mwili yenyewe itawapermettre mfanye zambi ya zinaha, lakini mkiongea tu zambi directement ina toucher sainteté yenu. Notre thème c'est quoi? Le fiançailles et la sainteté. Manake haiko vyote vendeza sema hapa, maana vinaweza gusa mwili. Vile vinaweza chafula Roho Mtakatifu. Maana yake haviruhusiwi. Si tuko watoto ya Kristo? Si nilisema kama mimi najua niko nahubiri wenzangu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee na hii jambo ya ine. Hapa sasa njo kwenye barome banakatiana kabichwa. Kwa hii point ya ine. Hapa hamta hata niitikie. Amweke mkue tu byebiko mumie bisha bahamia hapo. Njo tutaendana. Me mwe byenye biko mumie habiengi ni opoza hapa. Banasema hivi hapa. Évitez des SMS ou dialogue téléphonique, je paraphrase, pouvant provoquer le plaisir charnel. Ba jeune wenzangu, telefone zilisha kututafuna. Telefone zi baba na vyeliko siku kumtandao ni vya kushangaza, ni mpaka ukuwe na pouvoir yako surnaturel njo jue gérer telefone. Juu kuko vingine vyenye tuko tunakuwa tunaona kumtandao, hawakuvilomba, hawakuvitafuta hako, uko tu na scroll TikTok na kashangala wanakuletea mtu mhavali. Sasa kama hauna discipline utabana pale, unadumbukia. Sasa mimi niko naongea juu ya uchumba na utakatifu. Tuevite muuchumba wetu kuongea maneno yenye itachemusha tamaa. Tuepuke kuongea maneno yenye itachemusha plaisir charnel. Tuepuke. Bandugu, niko nawaambia ukweli. Atare balisha oana, kuko periode yenye bako obligé baepuke kwanza kuchemusha mwili na bonjo bibi na bwana. A fortiori nous qui sommes encore célibataires, nous n'avons pas même de réserve. On parle tout ce qu'on veut. Et ce qui est réel, c'est quoi? Ba mingi mara nyingi kuna kwaka maneno ye mtu anakwaka na ugumu ya kuongea na mwenzake live vis-à-vis, mais sur téléphone anajisikia sa vile iko apaisé, il peut tout dire, anaweza relayer, anaweza tuma ile message sans problème, mais vis-à-vis kuko nguvu, na pale ndio kwenye shida iko. Tufanye angalisho na telefone zetu. Bajeni, telefone zisitutafune mpaka tupoteze Mungu juu ya fiançailles. Hata unapenda ule bwana aye, équilibre toute chose. Dialogue téléphonique, ma SMS. Uko mtu hapa mwenye anaweza itika umufukuze mkorai, mais asikwambie code ya telefone yake. Toka tu nifukuze code ya telefone yangu na analeta argument. Hii ni nini? Simu ya mkononi. Eske ni mikononi? Hapana, mkononi yangu. Sitakwambia code. Kuko mwameza katala bu fiançailles yake iishe na fiancé yake juu asiguse telefone yake. Je gère les gens. Je sais ce que je dis. Kaya hivi nina hakuna un mois hii niko nakwambia hapo, mimi namaliza idécanté chez mes enfants spirituels. Papa anauzia fiancé yake telefoni kumakuta yake Android kamata, lakini fia nalala kumukeka, manake garçon haezi igusa. Nijo ya nini nakuwa mwe telefoni. Après logique mingi kuelewesha ule dada, njo sasa garçon naye akaanza pata accès. Make fia alikuwa catégorique kama fiancé itaishia iishe tu, bora tu asijue kodi. Ile yote haiko juu mu telefone yetu, muko vitu vya dire vya maisha yetu.
Lakini ba mingi ni juu mtelefone zabo mnayala matope, maovu, mawese njo zinayala matelefone. Utaangalia mtelefone ya dada Mkristu banayaza mu mafilme pornographique, mafoto pornographique. Iko yeye peke na ugumu ya kupana telefone yake na ya kupana kodi ya telefone yake. Bie banaongeaka na fiancé, ukiliangalia unaweza lia, unaweza regretter. Bie kaka anaulizaka fiancé, ma SMS zabo ukizifuatilia, maovu bangali mbali. Na hapa niambie hivi badada, bandugu, mfanye angalisho badada. Tamaa ya mwanamke na tamaa ya mwanaume biko tofauti sana. Kwa kifupi, sitaingia mwele matière. Tamaa ya mwanamume mimi naifananisha na moto ya mapapie. Tamaa ya mwanamke mimi naifananisha na hii makala ya nguvu, haiwakake mbio. Meikiwaka kuzimika nayo haiko hivi hivi. Bwapata hapa unaweza ivisha maragi. Me ya mwanaume sa vile mapapie, kamshale kamoya moto inaweza fika na kwele plafond. Wende nje, rudia, tafuta likala. Sasa ule garçon kupitia ile ma affaire ya kutelefoni atachemsha tamaa yako, anaichemsha, anaichemsha, anaichemsha. Ilikuwa lundi, utakuya anguka mzambi ya zina jeudi jutu ya ile tamaa ya lundi. Me yeye ashanisahau zamani. Niko nawaambia kweli, bibi tabachunga na mwalikuwa ashakuwa mapenzi ya Mungu kwa hii thème haiko juu tu munione, hapana. Mapenzi ya Mungu ni mwalikuwa ashaanza tia mgulu mwa hivi arudie. Juu fiançailles ni ya bien na utakatifu ni ya bien, hakuna vye tutaacha, me arudi atenue, alegeze kusudi aendane, asiache Mungu juu ya fiançailles. Aho. Tunaweza soma pia mu Biblia pale Ecclesiastes. Tutasoma tu Ecclesiastes. No, na Cantique de Cantique. Tukiacha pale tunakosea. Tunakosea kabisa. Utanisamehe hapa kusha vitu vishanipita. Tuanzie ku Cantique de Cantique, wimbo ulio bora sura 2 mstari wa 7. Wimbo ulio bora sura 2 mstari wa 7, maandiko inasema hivi: na wasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Tusichochee mapenzi. Ma message zetu ku telefoni zisikuwe za kutuma tunasikia ma sentiment. Ukiona ma message zitaanza kukuletea sentiment, coupe. Ma dialogue téléphonique zitaanza tuma usikie plaisir charnel, coupe, arrêtez, parce que zitakufikisha tu mbali. Upendo usipopenda, uko mtu hauko mti. Usijiconfondre. Uko mtu hauko mti. Usijiconfondre. Ecclesiastes, Mhubiri. Mhubiri sura 2 mstari wa 14, versi ya mwisho ya kitabu ya Mhubiri pale tu, wimbo ulio bora. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni, inatafuta fananana na ile ya Mathayo. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri. Choko wanaongeza pale, kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa njema au likiwa baya. Hapa sasa mhubiri ana généraliser. Kule kumatao walisema tu neno mbaya, lakini hapa mhubiri yeye anasema kama likiwa njema au mbaya, Mungu ataileta hukumuni. Hata kama mliandika na akakwambia vuta basione, shie ndio atukuona. Me hata miseme hata mbingu centre de messagerie opeki ya ile réseau iliona ma vile vyote vya unatumaka wewe ndio unavivuta mtelefoni yako, me ile application bale ba WhatsApp ba manager ya WhatsApp bangali na vile unaweza shangala siku moja banakuonyesha hadi banakutangaza tuagoka. Unaweza shangala siku moja banakuonyesha vile unawazia ndio hivi. Na kwa matelefone zinavutaka zinaweka mkorbei poubelle. Wewe haujui na wewe ulivuta. So unaosha telefone, kisha tena unaosha ennemi au banakuiba hayo, kisha ennemi wako ndio anauza na fonde créa fulani huko. Na anaweka corbeille na kwako. Si ulivutaka nukaangalia haziko mgalerie haziko. Kumbe ziko mcorbeille. Banakuweka hadharani.
Banadamu wale, lakini sasa Mungu iko zaidi ya banadamu, ataleta hukumuni kila kazi na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Bwana atuhurumie na atusaidie. Ya mwisho tumalizie hapa. Évitez des rendez-vous à des lieux où le péché est plus facile à s'accomplir ou dans le lieu où on peut vous soupçonner mal. Bandugu, haiko kila fasi njo banapaniaka rendez-vous. Mimi niko muvile, shie kule kwetu tuko ku village. Lakini mimi na muvile batu ya muvile mbo bashazoea kutoka. Bo sawa, sikatale, lakini mimi najua hivi kama mtu anaokoka haiko kila fasi njo anaikalaka. Uitike ukwe muvile, ukwe Cape Town, ukwe Kinshasa, ukwe Dubai, ukwe Londres, ukwe Los Angeles. Mkristu haiko kila fasi njo kwenye anaendaka. Maandiko inaniambia mu Zaburi sura 1 mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki na hakuketi barazani pa wenye nini? Pa wenye mizaha. Lakini shie tuko tuna fiancé yangu anakuwaka trop occupé, njo ananiambia kama tutongelea mwa hii terrasse ya hii boîte inakuwaka hapa hivi, na we ule mterase mwa ile boîte. Ndio hamkufanya dhambi. Nasema hivi, hamkufanya, hamkuzini, hamkukunywa pombe, mliongea tu. Lakini vile tu uliingia pale, ulishatuaibisha sherehe. Mwatakuona natoka mule. Atawazia nini? Watu wote wanayo, wanaenda mule ni banani? Bambaraga. Na watawazia tu wanatoka fanya mule ni ukahaba. Hata kama hakuvifanya. Na ile yote iko natushia utakatifu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ile yote iko inatushia utakatifu yako. Haiko kila fasi ndio tutaweza pania rendez-vous. Tuevite kufanyia marendez-vous zetu fasi kwenye kuko fasi kwenye unaweza pania rendez-vous na pale tu gisi mnekala pale ni peke mnaanza ona tu que c'est possible hapa tufanye usharati. Hapa tu maana iko tu sa deni. Sécurité ya kufanya mabêtises hapa tuko en bonne sécurité ya kuifanya. Na kwa fasi kwenye hata nyi peke akili zenu zinabambia maraba hata mbuzi ya Yesu hapa. Si ndio nawaambia ukweli. Uko nachumbiliwa na étudiant mu ESP. Anakwambia niko manake surcharge sheria huwezi ona. Ujikaze tu nikute huku niko na kukumbuka. Na wewe peke unaambia chéri mbona miezi mbili sikuoni? Chéri niko na kukumbuka sana. Lakini ujikaze huku unaenda mkampisi ya étudiant. Mu ESP unaambia kampisi ya nani inakuwa kama salon. Kila mtu chambre yake na ndio salon yake. Mwanajikaza na kwa na matabure muwili ngapi pale na hibamla yake pale. Maake fasi ya mzuri kota ikala na utulie ni kukitanda tu. Sasa unatembelea étudiant wako fulani wako mukampisi. Anasukuma ke mulango na haina poignée. Iko tu na ile ya hivi. Mulango ikijipiga kusudi ifunguke mpaka kijiko. Jo ingize, juu ifunguke. Nao ainje hana uwezo nawe mpaka kijiko. Na alishaipia kipasi ikajibloke. Na wewe kijiko hiko. Si zambi tu zinaanza kwambia hapa iko saa deni. Jia nini unaanguka mwele mtego? Ulichagula fasi ya mbaya ya kufanyia rendez-vous. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimalize kupana hii mfano, itakushangaza lakini ni kweli. Kuko watu wengine wenye wanaangukaka kuma rendez-vous ni juu tu ya mazingira na hii maadabu ya huko kwetu yenye tulishaka zoea. Bofu alifika kunyumba banafukuza watu wote na mtoto wa 2 ans atoke msalu juu ya nini? Pale watoto nao nini 2 ans? Mpaka panya panya ikipita msalo unasikia colère juu rendez-vous iko. Bandugu, huko siku nisindikizaka rafiki yangu ku rendez-vous mpaka mimi nikashangala. Nikashangala bwana. Eh bwana, tunafika dada na marido anashusha, funga marido, mnyuma mnakuwa kasombrite kamoya hivi kako saka mubara. Sasa ni nini? Manake mahali penyewe kwa munaketi una sentire kama Zambi hapa iko afadhali kutendeka, inaweza fanyika haraka haraka kwa urahisi. Badala tujijue, tuko watu hatuko miti. Mara ngapi mimi narudilia ile? Tuko watu hatuko miti. Uko naingia matatizo mengine juu uko na wazio uko mti, kumbe uko mtu. Badada, unajua kwanza kama uko mperiod short. Kisha tena uko napanga marendez-vous kuye yenye manake vitu viko collé serré. Tena mnaekala na mwenzako kukiti ya mtu mmoja, mnaenea kwa watu wawili. Na mwenu mwote mnalala madivan. Aye njoo mtaanguka. Aye. Tuambiane hapa. Tuambiane hapa. Na mwingine anapana rendez-vous akasema hivi, mie siwezi pana rendez-vous. Je nikie navala machikenzi, il faut nivale na mie kama ni relaxer, hein? Kama njo ma robe de nuit, hein? Anavala tu donc simple tu ka sengle na kikwembe sana, unama hivi vitu yote unaona tu maboro iko. Ah, non, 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 non. Quand même, soyons sérieux s'il vous plaît badada. Période ya kwa moni mbaya, ambia pajo baba tuikale kukasonga hapa nje. Kama si niliwaambia kama hii ndio itatuma mnani, si niliwaavertir. Tuikalie hapa nje. Paske nini itanitenga na upendo wa Kristo? Vile hakuna bebiko na ruhusa kunisépare na utakatifu. Tamie tuikale kukasonga hapa, tuongele yako, mie niko mpériode ambayo niko nasikia vitu haviko bien période. Hata kama haumwambie vile, lakini mwe kisu unajijua, jiprotéger mwa ile njia. Vile tu mnekalia pale nje, akili zenu hazitawaza vile. Lakini sasa mnekala mnyumba, batoto bote na bafukuza, wao hampendi, lakini ba fiancé tuko tunaambiana. Nini tunaongeaka shie ya siri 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 yenye hatupenda watu wajue. Kila saa, kila rendez-vous ni siri tu, ni siri tu, ni masiri tu, ni masiri tu. Mpaka ufukuze mtoto wa 2 ans. Mtoto wa 2 ans atoke naye. Pusi nayo sipite, pusi nayo itafasa nini? Mwangaza nayo siku ya mingi. Ae. Marideau ushushe, mulango ufunge, na lupango ufunge, uanze tumatuma watoto. Huko yonalenga, huko mpagani. Huko malengo yenu ya mpagani. Tuambiane ukweli hapa. Eh. Mkiongea na mweko pale, bahari ya Shamu katikati yenu njoo meza, na mwingine hamwezi kiana. Juu ya nini mnakatalaka? Juu ya nini basi kiti ya mtu mmoja mnaeneaka kwa wawili? Ah, hapana. Oh, tunapendanaka sana. Mimi nabashauri hapa kama kuko fasi kwenye hatupashe fanyia rendez-vous. Kuko fasi kwa tuwezi itika tuikale juu mazingira inaruhusu zambi itendeke. Bwana atubariki. Amen. Prenons deux questions. Bandugu munisa.